Lakini nilikuwa sijui maana ya wokovu. Ni hatari sana mwanangu, uwe na Yesu alafu haujui maana ya Yesu kwenye maisha yako. Anasema mtoto akiwa mrithi ni sawasawa na mtumwa, lakini mtoto akiwa mwana anajua urithi wake. Leo hii mtoto mdogo akiondoka, wazazi wana gari zuri, hawezi kuwa na faida na hilo gari, hata akipakizwa ni kama amepanda kwenye daladala. Lakini siku ameweza kuelewa hili ni gari langu, ameweza kuelewa hii ni nyumba yangu, ameweza kuelewa mimi nina mamlaka kwenye nchi, kuna jambo linabadilika. Kuna watu wameibiwa haki zao za uzaliwa wa kwanza kwa sababu tu ya chakula. Maana yake nini? Kwa sababu ya mtindo wa maisha wanayoishi. Mungu anajua kabisa wewe amekuumba kuwa mfalme na umeketishwa katika kiti cha enzi. Maana yake tayari una mamlaka ya kifalme. Kwa nini wachawi wanakuonea mtaani? Kwa nini wachawi wanakuonea kwenye biashara yako? Kwa nini kwenye kazi yako? Mwanangu, leo geuka. Kiwango cha ambavyo wanakuonea ni kiwango cha damu yao inapopiga kelele. Ndio maana ni rahisi, unaweza kukutana na mtu, wewe unajiona una nguvu, lakini ukikutana naye hata kama unamdai hauwezi kumdai, unapata hofu. Hivi ushawahi kujua kuwa unaweza kukutana na mtu alafu wewe ndio mwenye haki lakini unamwogopa yeye? Yaani wewe unasema ni kawaida. No. Damu yake inapiga kelele katika ulimwengu wa roho. So kiwango cha kupiga kelele, kama hujaelewa kiwango chako, unakaa chini. Kuna mtu anaweza kaja kazini, wewe umetanguliwa kuajiriwa, yeye akawa na mamlaka kubwa kuliko hata wewe.